Tuelezee mama ushuhuda wako.
Mimi naona huu mguu, naona umepata nafuu, na ninavyojisikia nimeona mwepesi, na nilipoona mwepesi na ule moto ulipokuwa mnakaza na baridi, naona umepungua.
Ndiyo mama. Wepesi. Ndiyo. Vimepungua.
Baada ya kupungua, natembea, naona natembea kama kawaida, sikii maumivu tena, na
Ndiyo. Sasa
Haleluya.
namshukuru
mama, wewe kwanza umri wako unaonekana umeenda sana.
sana. Na miaka 77.
Miaka 77. Na kwa hiyo mguu ulianza kukupa shida kwa muda gani sasa?
Kwa muda miaka mingi kama kwenye 2000, 2005.
Kuanzia mwaka 2000, 2005.
Miaka mingi sana.
Maanake hapo karibu miaka 20. Ni miaka 20 sasa.
20.
Ndio wakati ulianza, wakati mamangu yuko hai.
Aise.
Kwa hiyo pamoja na hapo
Miaka 20.
Ndiyo mama.
ndio ukaanza kidogo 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 kidogo, nikaenda hospitali napewa madonge sioni, naona hali ni ile ile inarudia pale pale.
Pale pale.
Basi mwishoni nikaja nikaacha, wala hamna haja ya kutumia dawa wala nini, kabidi nichomechome na majani ya kienyeji, haya majani ya huku sasa, kaona labda napata nafuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaachilia mbali, nikasema oh, anyway, kwa hiyo wacha nikae hivyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipokuja wewe mtumishi,
Ndiyo mama. Amina.
na naona umenipa faraja, nikapata kawa na amani na nina imani Mungu atatenda.
Amina. Amen.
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 Amen. Jamani, hapa tuko Moshi. Watu wa Arusha, muongeze bidii. Watu wa Arusha muongeze bidii.
Muongeze bidii.
Moshi kuna pamba moto pia. Mungu ni mwema na shuhuda hizi zinajenga wengi. Na wewe ambaye una ndugu yako anapitia changamoto, mwamini Mungu anaweza akafanya.
Amen.
Mwamini Mungu anaweza akatenda. Mungu aliyetenda kwa mama huyu na ambaye bado yupo, alitenda kwa kina Musa, akawa na kina Elia, akawa na watumishi wengine. Yeye anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo yupo siku zote.
Amen.
Amina.
Mungu ataonekana.
Amen.
Amen.